Utetezi, hivi vyombo sasa viweze kupokea. Mimi mwenzenu nikienda nchi hii popote ninashangaa sana, watu wananifahamu mpaka najiuliza ni nini. Tandahimba nafika kwa mara ya kwanza, Zanzibar sijui wapi, kwa tajina sipajui, unakuta mtu anakufahamu kwa sababu ya nini? Nguvu ya vyombo vya habari. Lakini sasa vyombo vya habari vitakuwa na habari pia kwa kupatiwa habari. Asasi zisizo za kiraia zimefanya kazi kubwa sana sana kwenye nchi hii kwa miaka mingi katika swala hili la utetezi, kwa sababu ukiangalia kwenye masuala ya kisheria, sheria nyingi zimeweza kuwepo, zimeweza kubadilishwa kwa sababu ya huo utetezi. Hata swala la katiba, pamoja na kwamba hatujafika tukaipata katiba tuliyoitaka, swala lenyewe tu la kwamba tunahitaji katiba limeanzia kwa asasi, ilianza na wanataaluma kama alivyosema Onesmo, lakini asasi sasa zikaundwa na hao wanataaluma na zenyewe zikaanza kufanya hiyo kazi. Nakumbuka kwenye mwaka wa 98 tukiadhimisha siku kama ya leo, tulikuwa na ajenda kuu mbili. Moja ilikuwa tulikutana asasi kama 50, na katika mkutano wetu ule wa maadhimisho kama haya tulisema tungetaka nchi iweze kupata katiba ya wananchi, katiba mpya. Na pia tukasema tungehitaji kuwa na tume ya haki za binadamu. Na kama mnavyofahamu, mwaka 2001 tume ya haki za binadamu ikaweza kupatikana, si ndio? Tukawa na tume ya haki za binadamu. Haikuja tu, palikuwa na utetezi na ufuatiliaji mpaka ile tume ikapatikana. Swala la tume inachofanya na isichofanya sitaliongelea, lakini angalau tulipata hiyo tume ya haki za binadamu. Ukiangalia masuala ya hiyo katiba pia, baada ya kutoa elimu, kwa sababu tulipoanza kutoa elimu watu wengi walikuwa hawaelewi swala la katiba, wakidhani kwamba katiba ni swala la wanasheria, ni swala la serikali, na kila siku wanatoa mfano kwamba tulitembea karibu nchi nzima, na tulipofika watu walivyoenda kutoa elimu kule Shinyanga, zamani kama mnakumbuka katiba yetu ilikuwa ya rangi ya kijani, si ndio? Wengine labda hamjui, ganda la katiba lilikuwa la kijani kabla haijabadilishwa kuwa rangi hiyo ya zambarau. Na yule tukagawa zile katiba, tulizinunua hapo duka la serikali tukaenda kuzigawa. Mtu mmoja kule Shinyanga akakutwa na mtendaji akiwa na katiba, alikamatwa na aliwekwa ndani, kwa sababu aliyekuruhusu kuwa na hii katiba ni nani? Unataka kufanyaje? Kupindua nchi. Kwa hiyo ilibidi tutume watu kutoka Mwanza waende, wakina Hassan walikuwa wako kwenye huo mtandao wetu wa katiba, kwenda kumtoa yule mtu ndani kwamba hajakosa chochote kwa kuwa na katiba. Sasa hivi mtaona mabadiliko makubwa kwamba katiba ile sasa ilikuja kubadilishwa rangi ili isichanganyike na rangi ya chama, tukapata rangi ile ya zambarau ambayo tunayo, si mnaifahamu rangi ya katiba sasa. Na ile katiba sasa inatembea popote tu, utaweza kuwa nayo kwenye mitandao kila mahali, huwezi kukamatwa. Na naongelea mwaka 98 jamani, 98 kwani ni mbali sana, sio mwaka 1700, ni mwaka 98 mtu alikamatwa kwa kuwa na katiba. Kwa hiyo kazi tuliokuwa tunafanya au kazi za asasi mojawapo ni hiyo ya kuwaondoa watu kutambua na kujua haki zao na waweze pia kuzitetea. Maana mtetezi wa kwanza wa haki ni wewe mwenyewe. Unatakiwa uanze kujitetea, alafu ndio wengine wanaweza sasa kuja kukusaidia kujitetea. Kwa hali hiyo, mashirika haya, hizi asasi zimefanya kazi kwenye upande huo wa kutoa elimu, zimefanya kazi kwenye kusaidia kurekebisha sheria, zimefanya kazi katika kutetea watu, kwa mfano kwenda mahakamani. Mahakamani asasi zimeenda sana, na kama inavyosemekana kuna sheria ambazo zimepitishwa, mahakama zimeshatoa maamuzi hayarekebishwi, lakini mahakamani hizi kesi tunaziita za umma, public interest case, tumefanya nyingi, na hata kufikia AZAKI kuweza kufanya kazi kwa kufanya kazi hata ya polisi. Nakumbuka kuna mwaka ambao kulikuwa na shida ya hii sheria mpya iliyoanza ya makosa ya kujamiana ikileta swala la ukeketaji kuwa ni kosa la jinai. Na pale kuna mabinti walitaka kukeketwa wakakimbia, Na tukaenda kufuatilia, bahati nzuri tukatengeneza taarifa kwenda polisi, kwa sababu ile ni kosa la jinai. Polisi wakasema ni mambo ya watu, acheni. Tukaamua sisi kuchukua kwenda mahakamani kuomba kufanya private prosecution na tukaweza kufanya vile. Ni vitu ambavyo visingeweza kufanyika kama pangekuwa hamna watu watetezi kama hao. Na nachojua wale watoto hawakupata haki kwa sababu walikuwa tu wamecheleweshwa mpaka wakakeketwa. Kwa hiyo baadaye baba yao alivyokuwa atiwe hatiani wakakataa kutoa ushahidi kwa kusema kwamba sasa kama kukeketwa ameshakeketwa, baba akifungwa wao itawasaidia nini? Kwa hiyo wakakataa kutoa ushahidi, lakini ilisaidia kwa sababu watu wa eneo lile waligundua kwamba kumbe lile ni kosa, na ilibidi waanze sasa wenyewe kuhamasishana kubadilika tabia. Sasa kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka kuangalia ni jinsi ambavyo tumekwenda, kweli tumekwenda, asasi zilikuwa chache, zikaja zikaongezeka zikawa nyingi. Zipo asasi za utetezi kwenye haki za binadamu kwa ujumla, kwenye haki za watoto, kwenye haki za wanawake, kwenye haki za watu wenye ulemavu, za mazingira, na zote hizo zimefanya kazi nyingi sana katika kutetea. Ninakumbuka kuna shirika, sijui kama bado lipo, JET. Mnalifahamu hilo shirika? Hamjawahi kulisikia? Waandishi wa mazingira walisaidiana na wanasheria wa mazingira LIT. Katika kulikuwa kuna watu walikuwa wanataka kuchukua sehemu fulani kule Rufiji kuweka shamba la kamba prawns, na ikaonekana itakuwa na athari kubwa sana ya mazingira. Haya mashirika yalishirikiana, wakaongezeka na mashirika mengine mpaka ule mradi wa kamba ilibidi ushindikane. Hizo zilikuwa ni nini? Ni utetezi, ni harakati ambazo zilisaidia. Ilikuwa zingeenda tu, walikuwa wanasema wangefanya hiyo biashara au hilo shamba, baadaye watu wa pale mazingira yao yangekuwa ni mabaya, yangeathirika na vipi, lakini walifanya utetezi mkubwa mpaka wale waliokuwa wawekeze pale wakabadili mawazo. Hiyo ninawaambieni katika baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika na vikaweza kufanikiwa. Na hayo ni mambo ya mazingira kwa mfano. Kwenye mambo ya wanawake siwezi kueleza kwa sababu kuna mtaalamu hapa atakuja kueleza. Kwenye mambo ya watoto na kadhalika. Kwenye haki za binadamu kwa ujumla, hata kufikia kumpeleka waziri mkuu mahakamani kwenda kuhoji masuala ya haki walizonazo wabunge na kinga kule bungeni. Je, wanaweza wakaongea chochote wanachokitaka? Wanaweza wakasema chochote wakati waziri mkuu aliyekuwepo wakati ule alivyosema watu wapigwe tu kama wakiwakosea polisi. Mnakumbuka kama mlikuwepo, na ilibidi tuende mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi yake. Kwa hiyo vyote hivyo vilifanyika, lakini kitu ambacho kimekuja kutokea au tuseme ni jinamizi lililokuja kutukuta katika kipindi cha miaka kama 6 hivi ambapo kila kitu kilikufa. Alianza Mheshimiwa Tundu Lissu akieleza bungeni kwamba wameanza kwa hawa, watakuja kwa hawa, watakuja kwa hawa, mwisho itawafikia wote. Na ni kweli ilikuja kuwafikia wote. Hata watu waliokuwa wanajiona wako huru sana kama wafanyabiashara nao walifanyaje? Walifikiwa. Lakini katika hali zote hizo utetezi ni lazima uendelee, kwa sababu usipoendelea maana yake mmeamua kufa au kuishia kama watu. Ndio maana kwenye sehemu kama huko kwa wenzetu labda Afrika Kusini ambapo walikuwaga na ubaguzi wa rangi, waliendelea kupambana kwa miaka kwa miaka, na walivyoshindwa wazee walitokea watoto mpaka hatimaye wakaweza kupata ule uhuru waliokuwa nao. Sasa na sisi katika kipindi kile, pamoja na kwamba watu walijaribu, wengine walijaribu, wengine wakatishiwa sana, hapakutakiwa kuto kuendelea kutishika. Onesmo amesema kwamba sasa hivi mambo yamekuwa mazuri, kama nimemwelewa vizuri. Lakini mimi sijui niko nchi ipi. Kama niko kwenye nchi hii hakuna jambo zuri ambalo ninaliona. Kama mimi bado niko, unaweza kukuta tunatofautiana sayari tulizopo. Sasa hivi ni mimi naona kama mambo ni mabaya zaidi, mimi ninavyoona, na kwamba nafasi za asasi na naweza nikamuelewa sana Onesmo kwa sababu nimegundua siku hizi usiposema mama hali yako ni taabani. Kwa hiyo saa nyingine inabidi useme mama ili kesho usije ukazuiwa kuingia kwenye mkutano hapa. Na pia hao waandishi wa habari waweze kuandika kile unachosema Sema, kwa sababu ukianza hivyo wataweza kawa wamepata pa kuanzia, ili kile kingine watachokuja kusema kinaweza kisisikike zaidi. Kwa hiyo kusema ukweli, asasi za kiraia sasa hivi nadhani ndio zilitakiwa zifanye kazi kuliko wakati mwingine wowote. Mimi ni mwanakijiji tu, sasa hivi nakaa nyumbani kwangu, lakini nafuatilia vitu. Huu kitu kilichokuwa kimeitwa uchaguzi, kuna kitu kiliitwa uchaguzi hapa hivi karibuni, sijui tarehe 27, nikasikia kulikuwa na uchaguzi. Hapakuwa na kitu kama hicho, lakini sijui kama nimesikia sauti ambazo ningetegemea kuzisikia kuzungumzia ile hali, kwa sababu uchaguzi ni kitu kikubwa sana katika nchi. Tunaongelea demokrasia, si ndio? Uchaguzi ni kitu ambacho kinatufanya sasa tujue tumepata viongozi. Sasa tunafanya shere kwenye kitu kikubwa kama hicho, alafu wote tuko kimya. Labda waandishi wanaweza kuwa walikuwa wanaandika vitu, siku hizi kuna mpaka mitandao ya kijamii, kuna vitu vinaonekana, lakini bahati mbaya sana baada ya ule ulioitwa uchaguzi kutokea, ningetegemea kwa nafasi tulizonazo kama mashirika yasiyo ya kiserikali, mnaziita AZAKI, pawe na sauti iliyotoka kwa vyombo hivyo vinavyohusika ikielezea hali ilivyokuwa, kwa sababu nadhani kulikuwa na watu waliambiwa walikuwa ni wasimamizi. Nilisikia kulikuwa na wasimamizi wa hicho kitu. Sasa walisimamia wakaona nini, wakafanya nini, sijui. Kwa hiyo hapo tuna tatizo kubwa. Tuna tatizo kubwa ambalo hizo AZAKI mambo ambayo imezifanya sio hapa Tanzania tu, duniani nzima, ndio zimekuwa kama kichocheo cha mabadiliko. Ni kichocheo cha mabadiliko. Sasa zikiwa kimya, zisipokuwa zinafanya kitu, ni kwamba tumeamua kuishia kama taifa. Ninajua niko kwenye mitandao na kuna hizi WhatsApp group. Kuna mmoja nimeona siku Alphonse Lusako alivyokuwa kama vile ameonyesha kwamba kama alitaka kutekwa. Mtu mmoja aliweka comment pale akasema, jamani waambieni hao vijana waache mambo, waache midomo domo, waache midomo. Na hiyo grupu ndio kwa nayo si ya kanisani, labda ni ya watu wanaitwa wanahusika na mambo ya haki. Sasa kama sisi tutaweza kusema hivyo, tuache midomo midomo, ni nani atakayetusemea? Ni nani atakayetusemea? Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana, kazi ambayo imefanyika miaka yote. Ukiona hawa nchi mmesema jana tumepata miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Ule uhuru haukuja tu, pamoja na kwamba kwetu hapakumwagwa damu wala nini, lakini kuna watu walifanya vitu. Hata huyo Mwalimu Nyerere aliyokuwa kiongozi wa hicho chama kilichokuwa kinasimamia alipata kesi pia ya uchochezi, si ndio? Na watu wakamchangia pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu haviji tu. Mkisema tuna miaka 63 ya uhuru, haikuja. Kuna watu walifanya vitu. Ukisema tunasherehekea miaka 40 ya kuwa na hati za haki za binadamu, hazikuja tu. Hizi hati hazikuja tu. Kuna watu walifanya kazi kubwa. Kuna wengine pia walipata shida, vijana hao wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, najua wengine walikuwa waanzilishi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na tukiangalia kwenye historia wanakuambia jinsi ambavyo pia walipata shida. Kuna kitu kinaitwa kuwa labeled. Unaweza kuwa unakosa marafiki. Hicho kipindi kwa mfano mnachosema cha rais aliyoondoka kwa kufariki kilikuwa ni kigumu kiasi ambacho kuna watu kweli walikosa marafiki. Nilikuwa naongea na mwandishi mmoja hapa, ananiuliza, wewe na mimi nilikosa marafiki wote, hata ndugu aliniogopa kwa sababu ukiongea na mimi imekula kwako. Sasa mwandishi mmoja ameniuliza, siku hizi hatukuoni. Nikasema mbona nyie mlikuwa hamnioni? Wakati ule walikuwa hawanioni waandishi wa habari, walikuwa wathubutu kwa sababu wakikuuliza kile utakachosema hawawezi kukitoa.